Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyenenewa mabaya na watu wabaya kwamba hawatakuwa kitu chochote, hawatafika kwenye hatima yao, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta hayo maneno waliotamkia mji huu, nafuta hiyo kisukari, nafuta hiyo kansa, nafuta hiyo presha, natamka uzima
Hili ni kanisa la Vuka Yordani chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, na hapa ni mojawapo ya madhabahu sahihi ya kumwabudu Mungu. Mungu akamwambia utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui Shetani.
kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakurudisha kwenye hiyo nafasi, na baada ya hapo utaona heshima ya Mungu inakuwa juu yako, na utafanikiwa uchumi wako, utafanikiwa huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa na achilia neema, na achilia kibali hicho, ukakae kwenye hiyo position, ukakae kwenye hicho kiti, ukakae kwenye hiyo nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja wiki hii hapa katika madhabahu ya kimbingu, hekalu la Vuka Yordani. JUMATANO ibada inaanza saa 9 kamili mchana na JUMAPILI ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Kanisa liko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Karibu kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, tumwabudu Mungu pamoja, uendelee kujengwa na kuinuliwa kiroho.
Oh, namuona Yesu hapa. Oh, namuona Baba hapa. Oh, namuona Yesu hapa. Oh, namuona Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Anselm Joseph Temba, nimetokea Moshi. Nina ushuhuda ambayo matendo makuu Mungu ambayo amenitendea.
Ndio.
Nilikuwa ninaumwa, nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari
Oho.
na nikapelekwa KCMC ICU.
Ndio.
Na baada ya kupelekwa ICU, ndugu zangu walifikiri kwamba nishakufa, wakatangaziana, wakapigana simu kukaa vikao. Baada ya kutoka ICU nilirudishwa wodini na baadaye nikaruhusiwa kwenda nyumbani, nikaandikiwa sindano na madawa na mashine ya kujipima. Nikaambiwa dawa hizi tunakuandikia utazitumia mpaka siku utakapokufa, usiache kuzitumia wala kuchoma sindano. Kwa hiyo nikawa nimefundishwa hata namna ya kujichoma sindano mwenyewe.
Ndio.
Lakini tatizo hilo nilikulipokea rohoni, nisema hii ni mitego ya adui. Nilipofika nyumbani, mke wangu uaga anakujaga hapa kuabudu, akawa ameniunganisha kwenye simu, kwenye YouTube kusikiliza ibada ambayo inayoendelea hapo, watu wanavyofunguliwa.
Ndio.
Na baadaye nilivyoona nikasema kwamba nikikanyaga kwenye kanisa lile na hiyo kisukari imekufa, imeondoka kabisa, wala sitahitaji kutoka mbele kwenda kuombea.
Ndio. Ndio.
Yaani nikifika kwenye ile kanisa, kwenye ule uwepo wa Mungu, kisukari kitaondoka.
Kwa hiyo ukaweka dhamiri hiyo.
Nikaja hapa kanisani, watu wanaotoka mbele wanaoumwa, lakini mimi nikasema mimi uponyaji wangu utapokea hapa kwenye kiti.
Ndio.
Cha kushangaza nilivyo watu wanaombewa hapa, nilipokea uponyaji wangu hapa hapa. Nilipofika nyumbani nilienda kupima nikakuta kwamba nimeshapokea uponyaji.
Amen. Amen.
Uliporudi kwenda kupima ukakuta
Nimeshapokea uponyaji,
umepokea uponyaji, kisukari kimeisha.
kisukari kimeisha. Kwa sababu nilikuwa nikiangalia mwanzoni nilikuwa mpaka inafika 20, 25, lakini nilivyotoka tu hapa kwenda kupima nikakuta imeshafika 5.6.
Oh. Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana baba kwa kukuponya.
Amen.
Mke wako yuko wapi?
Tumishi Raheli mke wangu.
Raheli mke wa mtu. Nachotaka niseme wewe ndio mke mtu.
Ndiyo baba
This is
Huyu ndiye baba.
askofu, ndio mume wangu.
his wife.
Kile alichosema ndivyo ilivyokuwa.
Ni kweli kabisa baba askofu,
Kwa hiyo aliteseka na hali ya kisukari.
kabisa kabisa.
Oh.
Alikuwa ICU, akakaa ICU wiki moja na nusu.
Wiki moja ndo wakamhamishia wodi ya kawaida. Baadaye wakamruhusu, akawa anachoma sindano, akawa anasikiliza sasa kwenye YouTube na akawa anakuja hapa, nikamshauri akaja hapa, namuona Mungu ameiondoa kabisa, sasa hivi iko normal kabisa.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki baba, hali isirudi tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen. I bless you.
Ninawabariki na neema ya Mungu ikawe pamoja na mpe Yesu makofi.
May the grace of God be with you. Clap for Jesus.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Esther, natokea Australia.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama hapa. Pili, namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika huku Tanzania, maana safari yangu ilikuwa ngumu sana, nilikuwa nikifuatiliwa sana, lakini Mungu amenipa kibali, ameniwezesha.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza mimi kuingia hapa Vuka Yordani ilikuwa ni ibada ya matamko. Mungu amesema juu ya watu waliofungwa ufahamu. Ilikuwa neno ilikuwa nasema kuhusu neema ya Mungu.
Ndio.
Sasa ilikuwa watu waliofungwa ufahamu. Sasa baba iko nasema gisi mtu anavyofungwa ufahamu, gisi anaweza kuwa unaota unalishwa vyakula usiku, unaamka. Nikajikuta na mimi ni hivyo naotaga na nikajikuta naotaka na mimi nakula.
Na wewe ukawa ni hivyo.
Sasa baba alipoelezea mtu anafungwa ufahamu aje, nikaelewa. Saa ya kuomba juu nilikuwa namwambia Mungu nikitoka Australia nikikanyaga katika madhabahu ya Vuka Yordani na mimi univukishe Yordani, maana ile matatizo yote yaanguke mu Yordani, mimi nivuke.
Ndio.
Na kweli Mungu amenisaidia. Ile ile siku tu baba anasema, nikajikuta nimeanguka, yani nikajikuta nakuwa nakunguta kunguta nguo, wakanileta hapa mbele, nikafahamu kuwa nimefunguliwa ufahamu, maana neno ilikuwa ni ufahamu umefungwa, ufahamu wa rohoni. Nikamshukuru Mungu sana. Nilikuwa mtu hata nikienda na nilikuwa naogopa hata kufanya kazi, mpaka hivi mimi situmiki miaka 4 Australia.
Oh.
Naogopa kwa sababu naweza nikagonga juma kazi iko mbali, naweza nikagonga, ninasabwaka mpaka najikuta ufahamu wote unapotea, naenda gari vibaya mpaka wane wako nyuma yangu wananipigia nani oni, wananipigia oni mpaka naogopa.
Ndio.
Kuna wakati naenda na gari, naenda kushimama traffic light kingali rouge, mimi naenda kushimama mredi, nashimama mredi kabisa. Nashindwa kwenda kwa sababu polisi zitanibana, na baki momo mredi. Nakuwa najidharau sana, nasema Mungu, hii hali itaisha mpaka lini?
Kwa hiyo kile ambacho unategemea unakuta hufanyi kile kinachotakiwa.
Sifanyi kitu chochote, maana nilikuwa nimefungwa fahamu sana. Baba,
Lakini sasa unakiri ya kwamba umeona utofauti na fahamu wako umefunguliwa.
naona utofauti mkubwa, Mungu amenifungua, naamini mengine atanifungua, maana nasumbuliwa na maroho ya majini mahaba inanitesa sana kwa muda mrefu, miaka 12 nateseka. Na teso pia, kuna muda nasikia mapepo inatembea kwenye mwili kabisa, miguu yote inajaa vitu, nateseka, nabaki nakemea na kunguta kunguta miguu, silali usiku, wachawi nao wananisumbua. Nashukuru Mungu kwa maana amenifikisha hapa, lazima atanifikisha Yordani. Yaani nilikuwa nafika kipindi wakati niko Afrika, mabinti wenzangu walitokea kunichukia, wakakuwa wakiniona wananiita maiti. Mimi sikukuwa najua, sikuwa najua wanamaanisha nini.
Wakikuona tu wanakuita maiti. Haujui unamaanisha nini. Unaona jambo limemfanya apate maumivu ya moyo mabaya. Hivyo naita mtu maiti, maana yake ametupiwa roho ya mauti.
She's been thrown by the spirit of death.
Na wale ambao wana roho hiyo ndani wanafili kwamba kumuita hivyo. Lakini tangu umefika hapa Mungu amekukomboa mami.
Mungu amenikomboa
From the day you came here, God
Umeelewa?
sana.
has set you free.
Na moyo wako uwe na amani nyingi.
Allow peace in your heart.
Umeelewa? Hebu shika mahali moyo wako unakaa wapi?
Touch your chest, where your heart is.
Hapo, si ndio? Na uchungu wote usikae kwenye moyo wako, na ninakubariki na kufungua
All the bitterness won't dwell in your heart. I bless you and deliver you.
ukawe mwanamke wa kupendeza ukapata kibali
Go and be a beautiful woman and have a favor of God.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pamela Geoffrey, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mama wa watoto wawili na nimeolewa.
Amen.
USHUHUDA wangu unaenda kama ifuatavyo. Nilifika hapa kanisani kwa mwongozo wa Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya mauti. Usiku nilikuwa silali kuanzia 2020 Hadi mwezi wa 4 nilipojiunga tarehe 16 nilikuja hapa Jumapili baada ya Pasaka. Nilikuwa usiku ni kama na experience kuna jeshi linakuja na mwili wote unaanza unakuwa unakosa nguvu kuanzia kwenye mikono, miguu, na nakuwa natetemeka sana. Yaani kama dhoruba. Kwa hiyo nilikuwa naingia kwenye maombi nikiitia damu ya Yesu, na katika kipindi hicho nilikuwa yani nilifika sasa kipindi nikawa nimeshika Biblia, nasoma Biblia vifungu Zaburi, maana dharuba ilikuwa inatokea wakati wowote. Kwa hiyo nikawa nateseka sana kwenye ile hali, lakini Mungu akaniongoza kufika hapa, na siku hiyo nafika hapa tarehe 16, neno nililopokea kutoka madhabahuni. Sawa, nilikuja kwa kuchelewa, maana Mungu alivyonielekeza nilikuwa nimeamka sina pa kwenda kusali, nikamwambia Mungu nitaenda wapi? Baadaye ndo ikaja taswira ya mtumishi. Sawa, nishamwona kwenye TV kipindi cha nyuma. Nikampigia mwalimu mwingine ambaye alikuwa anapafahamu hapa, akanielekeza. Nikamwambia mbona nimechelewa sana na natoka Mushono. Akaniambia wewe nenda tu. Nilifika kwenye saa 5 mtumishi amesimama. Kwa hiyo naingia tu, mtumishi akawa anafundisha neno linasema kila pando ambalo Mungu hajalipanda litang'olewa. Kwa hiyo nikiwa nasikiliza neno, Mungu ile siku alinifungua, na kuanzia wakati huo nikawa nalala kabisa.
Amen. She gave glory to God. She was freed from a spirit of death.
Ushuhuda mwingine, na mshukuru Mungu kwa amani kwenye ndoa. Sasa hivi vitu ni kama viliendana. Mara ya kwanza ilienda kwenye magonjwa, nikawa naumwa kichwa sana. Lakini ni baada ya nilipoolewa, baada ya kujifungua mtoto, baada ya miaka 3 ya ndoa, vita vilianza kwenye ndoa mimi na mume wangu. Kwa hiyo ikawa hakuna mahusiano kwenye ndoa. Kwa hiyo niliona ni jambo la kawaida, lakini hali ilizidi kuwa mbaya sana. Ikaja kana niletea mawazo, nikawa silali usiku, kichwa kinaniuma sana. Sasa baada ya kufika hapa tu nikaanza kupata amani kwenye ndoa, na mpaka sasa hivi tupo na tunaendelea kuishi. Mungu anaendelea kutuimarisha siku hadi siku. Haikuwa rahisi, ni ushuhuda mrefu sana, lakini namshukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Na ushuhuda wa mwisho, mtoto wangu wa kwanza alikuwa anasumbuliwa na roho ya kukojoa kitandani. Kwa hata ukimwamsha, tunaikiana ratiba. Ukimwamsha saa 8, yani kama umepanga kumwamsha ukawa umemwamsha ameshakojoa. Yani mnaikiana ratiba lakini anakojoa. Lakini tangia tumefika hapa hiyo aibu imeondoka na hakojoi tena.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mungu aliyekutendea, Mungu akubariki sana.
God bless. God bless you.
Na mauti isipate nafasi juu yako.
And death won't have opportunity upon your life.
Ndoa yako ikawe ya amani na furaha, na familia yenu pia.
And your marriage will be happily and peaceful.
Na kubariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless you in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu sana. Mungu amenifanyia mambo mengi, lakini nitasema kama matatu na nitakwenda moja kwa moja kwenye point. Jambo la kwanza, nilikuja kwenye hii madhabahu nikiwa na mateso na mambo magumu, lakini la kwanza likubwa kabisa ni juu ya mwanangu. Mtoto wangu alikuwa ana kifafa na tulikuwa tumeshaandikiwa kliniki KCMC, tukawa tunahudhuria, tukawa tumepewa madawa mengi sana, lakini akawa anaendelea karibu inamtokea karibu kila siku. Tukafika kanisani tukamshirikisha baba. Baba pamoja na kazi zake nyingi akatuonyesha upendo mkubwa, akafika nyumbani kwetu akatuombea, alafu akatuambia hali hii japo mnaiona imeshinda akili za binadamu, lakini hamtaiona tena. Basi na sisi tukakaa tukatulia. Nakumbuka tukarudi tena KCMC, tukawa tumepangiwa kliniki ya karibu sana na dawa zikawa ni nyingi sana. Lakini tukampigia tena simu baba, akatuambia Mungu atamponya kwa saa ambayo hamtajua. Basi tukaacha zile dawa, alikuwa amepewa dawa karibu mfuko mzima. Tukaacha zile dawa, na baada ya kuacha zile dawa sasa ni zaidi ya miaka 8, 9, 10 na hajawahi kupatwa tena na kifafa.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Napenda tu niseme, wewe mzazi, wewe mtu mzima ambaye una magonjwa au una magumu ambayo yameshinda upeo wa wanadamu, mwamini Mungu wa madhabahu hii Na atafungua chochote ambacho umekiona kigumu, yeye anaweza kukifanya kwa wepesi sana.
Amen.
Jambo lingine ni juu ya mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo kwa zaidi ya miaka 18 na nimekuwa nikipima kila wakati, nimetumia dawa za kienyeji, dawa hospitali. Madokta rafiki zangu wakaniambia, unajua hiyo haiponi, hiyo ni utakufa nayo, ni unatakiwa tu ule dawa za kucontrol na ujaribu kula vyakula ambavyo sio vya gesi. Lakini nikaendelea kumlilia Mungu. Watumishi wa Mungu, nimekuwa nikipima kwa muda mrefu na vikaendelea kuwepo kwa sababu nimekuwa nikienda kuangalia. Lakini nakumbuka last week baba alivyokuja kutoka Marekani siku ya Jumatano, alituombea. Wala hata sikuja mbele, nilisimama tu pale kwa imani nikashika tumbo. Nilikuwa na maumivu makali ambayo nayasikia mpaka nyuma ya mgongo. Kwa hiyo madokta akawa wananiambia ni vimekuwa vikali sana. Nikashika kwa imani nikasikia yale maumivu yametulia. Watumishi wa Mungu, siku ya Alhamisi niliamka asubuhi nikaenda kwa maabara. Nikapima asubuhi saa 4, nikaambiwa hakuna.
Kaambiwa shida hakuna.
Nikahisi kama yule kijana wa maabara amekosea kidogo. Kwa hiyo nikamsubiri bosi wake akija jioni, nikarudia tena kwa vipimo aina mbili, wakaniambia hakuna kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Amen.
Hicho kipindi nimekuja madhabahuni nilikuwa mtu wa chini sana. Nilikuwa tu nimeajiriwa kwenye hoteli fulani, kwenye kampuni fulani na kazi ya kawaida. Kwa hiyo nilikuwa tu tunaishi maisha ya kawaida, tuna kigari chetu kimoja kidogo kibovu bovu na watu walikuwa wanatucheka sana. Tukaendelea kuja madhabahuni, baba amekuwa akisema baraka, tumekuwa tukiamini na kushika. Watumishi wa Mungu, siwezi kusema kimoja kimoja, lakini naomba niende kwenye point. Tumekuwa tukija madhabahuni na tukisikia na tukifunguliwa na tukipokea baraka. Leo hii tunazungumza, kwanza Mungu alianza kunipandisha cheo nikawa meneja kwenye ile kampuni. Nikafikiri nimefika, lakini kumbe Mungu alikuwa anasema hapana. Hivi leo Mungu amenipa kampuni yangu ya utalii.
Amen.
Amenipa na magari ya utalii, sio tu kampuni peke yake, amenipa na ofisi yangu.
Na magari na ofisi. Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Amenipa na biashara zingine, ameniinua na ameniahidi mambo mengine makubwa, na kuna mengine yako kwenye process nitakuja kuyasema yakishatimia, ila tuko mahali sahihi na jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mama naye aseme kidogo. Mama unayo furaha kama baba alivyoshuhudia. Naona neno la kuongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu. Kwa kweli tumekuja miaka hiyo tulikuwa watu wa chini, magonjwa. Mtoto wangu huyo nilikuwa na wasiwasi muda wote, lakini Mungu alimfungua kwa namna ya ajabu. Sasa hivi amemaliza darasa la 7, hayo yale haikumrudia tena, amepona kabisa. Namshukuru Mungu pia mume wangu amepona, tumbo limemsumbua kwa muda mrefu, ameteseka kila siku anaumwa na tumbo. Kwa sababu ni baba lazima amke akatafute maisha, lakini alikuwa na mateso magumu sana ya tumbo. Lakini namshukuru Mungu juzi amemponya, sasa hivi ni mzima kabisa. Hata hapo alipo hana maumivu yoyote. Ninamshukuru Mungu sana. Mungu amekuwa mwema sana kwetu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Na nashukuru kwa
Clap for Jesus.
Mpe Yesu kabisa. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Amen. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Robert, nimetokea Kisongo.
Ndio.
Mimi nina shuhuda tatu. Shuhuda yangu ya kwanza ni uchumi uliumba mwaka 2000.
Ndio.
Uchumi ulivyoyumba, tulikuwa tunapita kwenye changamoto sana. 2000 tulianza kufyetua matofali ya ujenzi. Hatujafanikiwa kujenga, tukauza. Tukanunua tena matofali ya kuchoma, tukauza.
Nilipofika hapa mwaka jana, Mungu akanifungulia milango, nimejenga nyumba yangu, nimeshafikisha lenta.
Umejenga nyumba yako, umefikisha sasa lenta.
Nimeshajenga nyumba miaka 20 iliyopita, yaani hakuna kinachofanyika.
Lakini sasa baada ya kujavuka na kuombewa umejenga nyumba.
Nilipofika hapa nimeshafunga lenta, na kupitia madhabahu hii naamini Mungu atanifanyia njia na nitamaliza nyumba hiyo, nitaingia.
Sawa. Amina. Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen. She's giving glory to God.
Jambo lingine la mwisho.
Shuhuda yangu ya pili ni magonjwa.
Ndio.
Mimi nilisumbuliwa sana na magonjwa kuanzia mwaka 2002. Tumbo ilikuwa inajaa gesi na mwili mzima ulikuwa unaniuma, familia yote tulikuwa tunaumwa. Kupitia madhabahu tulipofika mwaka jana mwezi wa pili hapa, magonjwa yote yamekwisha.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, nimezunguka miaka 10 nazunguka kwenye maombi bila mafanikio. Na mwisho ni kwenye elimu ya watoto.
Ndio.
Nina kijana wangu ambaye alikuwa anasoma amemaliza form 6 mwaka huu.
Ndio.
Nikawa nimekuja na picha yake hapa, baba alivyowaita wagonjwa nikapita na picha yake. Baba alishika hiyo picha akaiombea. Alivyoingia kwenye mtihani amefaulu vizuri, amepata division 1.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambao namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa maana amenitendea yale ambayo nilikuwa nayategemea katika maisha yangu. Cha kwanza, katika swala la uchumi, Mungu amenitendea. Nyumbani kwangu nilikuwa hata kufuga kuku hatamii.
Hata ukifuga kuku ilikuwa hamna.
Hatamii. Ina maana kuku unaweka bandani, lakini wanabakia vile vile.
Ndio. Oh.
Kuna jogoo, kuna nini, lakini hakuna kuku anataga. Hata ukinunua mayai ukitamishia watamii, hata ukiweka ile machache yanakuja yanapitiwa labda na paka au kitu gani, anapitia na yala yote. Lakini muujiza huu nimeuona baada ya kufika katika madhabahu hii. Nimeona kuku sasa wameanza at least wanatamia, naona nyumba inaanza kuongezeka. Nikamwambia Mungu, siache kusema neno hili kwangu.
Kwa uchumi wako kaanza kwenda vizuri.
Mungu akanifungua kwenye hilo.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. God has have delivered her finances.
Ndio.
Jambo la pili, nilikuwa na kijana wangu, mtoto wangu wa kwanza ambaye alifanya mitihani yake ya form 6 akafanya vibaya, lakini baadaye nikampeleka chuo cha uhasibu akaendelea kusoma akachukua diploma yake, lakini ikafika mahali kwamba hana kazi, anaingizwa kwenye interview anarudi, ikabidi aingie kwenye masuala ya dereva toyo. Amefanya kazi ya dereva toyo, nimemlia pikipiki, amepambana amepambana, lakini kila siku yeye anarudi kwenye zero. Lakini Mungu alivyo ajabu, leo ana miezi miwili amepata kazi nzuri nzuri, amepata kazi nzuri kwenye kampuni ya Four Seasons ambayo Mungu amempa miezi miwili iliyopita. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana na uzao wako.
God bless you so much.
Baba aliporudi kutoka Marekani siku ya Jumatano iliyopita, nilikuwa kanisani hapa na mtoto anakwenda kwenye kufanya interview kwa ajili ya kuingia kwenye jeshi. Yeye alimaliza chuo kikuu Iringa, lakini akawa amepata kazi Old Vision kama Vision Fund, lakini kiu yake ni kupata kazi ya kuajiriwa serikalini. Lakini katika kuanza swala la kwenda kuprocess hilo swala la jeshi, alikuja nyumbani, mama, na 1 2 3. Nikamwambia sasa mwanangu, wewe uko Babati, usije ukaomba huku kwetu kwa sababu vijana si wengi, kuna ushindani mkubwa. Sasa kwa sababu wewe uko katika mazingira mengine ya wilaya ambayo kidogo iko nje kidogo ya mji, jaribu kuomba kule. Lakini ni Mungu alinishawishi, kwa sababu nikiwa pale ndani mwenyewe nasema sasa ukija kufanya huku utakuwaje? Mungu alivyo ajabu kanipa wazo mara moja, akaniambia aombe huko huko. Nami nikashawishika rohoni.
Pisho.
Mungu akamsaidia baba, akaomba kule kule. Ameanza hatua ya kwanza mkoani, wilayani akapita, akafika mkoani akapita. Imekuja sasa ile cabinet ambayo sasa inatakiwa kufanya interview ya mwisho kucheki vyeti na kila kitu. Akaambiwa namba yake ya NIDA na initial namba ya katikati imekuwa tofauti. Ni dakika za mwisho siku ya Jumatano nikiwa hapa, nikamwambia Mungu, hiki ni kitu gani?
Kote huko ameshapita. Nini kinachotaka kuingilia katikati yake? Kama ni Mungu umekusudia jambo hili lifanyike, naomba Mungu kamtendee huyu mtoto. Na simu yangu nimezima nikiwa hapa kanisani, naomba nikifungua hii simu Mungu kanipe jibu lililo sahihi. Basi niko kanisani hapa nalia na Mungu. Baba akasema kila kitu kimefunguka, kila njia zote zilizofungwa na adui zimefunguka, na mambo yote yalikuwa yamezuilika yamefunguka. Nimefika nyumbani jioni saa 1 na kitu ndo naingia nyumbani. Nikasema Mungu, nakwenda kuifungua hii simu, naomba jibu nitakalolipata mtoto wangu apate nafasi. Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu. Hakika Mungu akampa nafasi dakika ya mwisho, mtu wa mwisho kwenda kupimwa vipimo vya daktari, madaktari kumpima vipimo, na amepata nafasi.
Kwa hiyo akapata nafasi.
Leo hii amekwenda Mbeya.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana wewe na uzao wako.
God bless you so much. You and your family be blessed.
Ubarikiwe sana mami. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Berta Masoka, natokea Kongo.
Na aliyesimama pembeni mwako?
Naitwa Ebwambwa Mtebwa Dieudonne.
Oh.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa makuu amenitendea.
Ndio.
Mimi kwa kweli niko na mume wangu, tuko na miaka 22 tupo pamoja. Lakini alipoanza magonjwa ndipo mke mwenzangu akamuitisha watoto, mke mkachukue baba yenu. Alafu bakaenda bakamchukua bakamleta mpaka nyumbani mwangu. Nikamwomba Mungu, Bwana unipatie utulivu. Kwa kweli nimeomba Mungu na Mungu akanipatia utulivu, uvumilivu.
Saa hiyo mlikuwa mmetengana na baba.
Nikamchukua. Ndiyo.
Kwa nini?
Alipooa mke wake wa pili, alafu akanitenga akaniacha kuja kwangu.
Oho. Sasa imekuwaje sasa mmekutana?
Sasa ile wakati alipoanza magonjwa ndipo sasa mke mwenzangu akaitisha watoto, njooni mkachukue baba yenu. Ndipo wakamleta mpaka nyumbani mwangu. Tukaenda kwenye hospitali, akatunzwa, akatunzwa.
Ndio.
Aliposikia nafuu akatoka. Tukatoka kwenye hospitali tukaingia kwenye nyumba tena, akarudi kwake kule kwenye alikuwa. Baadaye sasa kufikia mwezi wa 5 tena akaugua kule, akasikia tena ugonjwa ukamfikia. Tena wakamleta nyumbani. Tena tukaingia kwenye hospitali, tukatoka, tukaingia kwenye hospitali tukatoka, tukufaulu kabisa. Tulisikia matelefoni yenye kutoka huko Marekani, si hatuna television, hatuna vingine. Sasa tulikuwa tunasikia sikia habari tu. Wakatuambia eti muende Arusha kwenye kanisa ya Vuka Yordani. Mimi nikasema mimi nitaenda Arusha, mimi sipajua Arusha. Mungu nitafanya aje? Kwa kweli kwamba ni wewe Mungu mwenye unasema hivyo, unifikishe kule Arusha kusudi mume wangu apone.
Wakati huo madaktari wakisema kwamba anaumwa nini au alikuwa na tatizo gani?
Yaani alikuwa anaongea, kuongea kwake kugumu, alikuwa anatembea, yaani kila kitu mpaka wewe umfanyizie tu.
Kwa ni kama alichanganyikiwa na alafu akawa haongei.
Kila kitu. Ehe. Yaani aongee kabisa. Kuongea kwake ukimuuliza hivi yeye anaitika, yeye anasema vingine. Hawezi hata kutembea.
Okay. Kwa hiyo ndio mkashauriwa kuja Arusha, Tanzania, hapa Vuka Yordani.
Ndiyo.
Aha.
Alafu tulipofika hapa kwa kweli naona mkono wa Bwana umenitendea kazi. Anaanza ongea, anaanza hivi anaanza kujaiti kutembea, anaanza tembea.
Sasa hivi anaongea. Oh. Na alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa anatembea, alikuwa anaongea.
Oh.
Yaani nashukuru Mungu sana sana kwa matendo makuu ananitendea.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Baba, mama alivyosema ni kweli.
Kufuatana na magonjwa ndio vile.
Magonjwa ndio ikawa hivi. Sasa mke wako anasema wewe sasa umeimprove, umepona kuliko ulivyokuwa mwanzo.
Wakati walinielekeza vile ule dada kutoka Marekani akaniambia, akasema sema muende mtafute Askofu Sumbe kule ndio mtapata uponyaji.
Ndio ukaletwa hapa.
Ndio nikaja huko.
Kwa hiyo namshukuru Mungu
Baadaye wakasema sema oh, hivi iko Burundi. Nikasema nitaenda tu. Bahati mbaya Burundi sikumpata. Ndio nikasikia Asha kuwa huku. Nikaja huku.
ndio kaja huko.
Hapa nakuwa na mwezi.
Oh. Kwa hiyo sasa unaona mabadiliko makubwa Mungu.
Naona mabadiliko.
Nani kakuponya baba? Nani akakuponya? Nani kakuponya?
Mungu aliniponya.
Amen. Pe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Hebu jaribu kutembea baba. Nilikuwa naambia huwezi kutembea. Tembea.
Now try to walk.
No.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akutunze sana.
May God keep you safe.
Na kuanzia sasa mwili wako utiwe nguvu na mrudi mkiwa na furaha na amani.
And from this moment, let God strengthen your body and give you peace and joy.
Na msiachane na mke wako.
And do not separate.
Amen. Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi.
God bless you. Clap for Jesus.
Majina langu naitwa Francoise Ntimirangeza, naishi Belgique. Mungu amenitendea maajabu. Watu waliniona hawaamini, wako wanakimbilia hapa kanisani. Mimi nilipata matatizo hivi ni miaka 25. Wakati mume wangu naingia Islamu, mimi nilimshika Yesu, nikakatala. Siwezi acha Yesu. Nimepigwa, nimeteswa sana sana Burundi. Nikajaribisha, nikauzisha viwanja Bujumbura, nikampeleka Ulaya mume. Juu nimeshika Yesu na mume wangu sitaki kumwacha, ingawa napigwa sana. Tulifika Ulaya, mateso kaanza tena. Hivi nilikuwa naugua miaka 13 Ulaya. Hakuna ukimwi, magonjwa yote, mateso yote, baganga wakaishiwa, wakanambia utakufa hivyo hivyo. Watoto wakaona nitakufa. Watu wote walikuwa wanategemea nitakufa. 2002 nilienda ku Facebook juu watumishi wote 8 zaidi balikuwa wameshindwa na kuniombea. Wote wakashindwa kabisa. Mungu akanambia nenda Facebook utapata muombaji atakutibu. Hiyo hivyo hivyo ndo nikajaribu, nikatafutisha tafutisha, huyu Mungu ananiambia acha. Mungu ananiambia huyu acha. Nikaenda kwa Baba Sumbe, sikuwa namjua kabisa. Roho ikanambia fata huyu utapona na mashida yote. Hii ushuhuda ni ukweli na Mungu anajua. Nikaanza mufata. Nilikuwa nimeachana mifupa hapa mgongo. Mashine, vipimo, wakasema hutapona, utakufa hivyo hivyo. Niliponea kwenye mtandao.
Amen.
Kwa hiyo uliponea kwenye mtandao wakati unatufollow.
Magonjwa mawili niliponea kwenye mtandao wakati wazungu wote mamashine walisema hutapona, utakufa hivyo hivyo. Hauna ukimwi, hakuna ugonjwa, lakini magonjwa yako hatujui. Nilikuwa naugua magonjwa 13 asiyoonekana kwa mganga.
Naona na mguu pia, naona picha ya mguu.
Muguru leoza, ingini kavimba kabisa tumbo, unaona? Ilioza miguru ikavimba, tumbo ikakuwa kubwa sana. Tumbo ikavimba, baganga wakakosa ugonjwa, napata kama kisu kiko kinanikata tumboni. Nikapata stroke, mishipi katika katika, nasikia nanuka sana damu mupua na mkinywa. Naambia watoto mimi nanuka. Baganga wakaona damu ilivujia ndani. Hii mguru ulivimba sana, yote ilivimba kabisa. Angalia hapa. Nilioza kabisa. Baganga wakakosa ugonjwa, wakachukua hata nyama kwenda kupima mu mahospitali makubwa makubwa, wakasema hii magonjwa hatujui. Nilikuwa nimeoza, nalala miguru juu, baganga wanakuya kunifunga minani, nabaki nyumbani hivyo hivyo, kichwa chini, miguru yuru. Niliteseka sana. Nikapata ta ugonjwa kama hii tule tuvidudu twa toilet twa choo tunauma. Hii magonjwa yote nilikuwa naugua saa 9 ya usiku ndo nateseka. Baganga walitafutisha hata mumishipa. Sasa Watu yote walishasema nitakufa, watoto walishaona nafika mwisho kabisa, na shimama dakika 30 naanguka, na ikala dakika 30 na nachoka, na baki nalala.
Ndio.
Nasubiri kifo, nikasema Mungu jina lako litukuzwe. Nilikuwa nasema ta maumivu yote, najua Mungu utaniponya, Mungu utanisaidia. Mateso ya nyumba Mungu utasaidia. Kila siku nikiumia nasema jina lako litukuzwe. Sasa
Ndio.
nilikuwa nakuya kwa uficho juu bakijua nimekuya yo maadui banapita bananijaribu sana. Hata ndege natetemeka wala naanguka mu ndege ndani. Nikisema Yesu tu binaniachia. Mubarabara nakutana na kanamuke kamoja karefu, kanamuke kazungu,
Kama mwanamke. Aha.
kanakuya hivi hivi mbele yangu, sasa vile kanataka kuniingia, nasema kwa jina la Yesu, kanaruka sasa vile
Kana jisapia.
kanafurahi.
No.
Hii madawa yote haina ugonjwa, nilikunywa miaka 13. Pressure nilikunywa miaka 13. Hii ni dawa ya mwisho kabisa, ile ya mtu atakufa.
Oh.
Hii ni dawa ya kutoa damu mukichwa. Hii ni dawa ya maumivu mutumbo. Madawa mingi. Tangu nikuya hapa kwa official juu wasinione wale maadui, ni marafiki tu wa mume wangu. Nilifika hapa Desembe mwaka jana.
Disemba mwaka jana. Ndio.
Nilikuya nikaanza kohoa hapa juu nilikuwa na kikohozi kisioisha, balikosa ugonjwa, mwili unaota kama mamba. Mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi naota mwili hapa, magamba hapa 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 hapa, siwezi tembea, homa kubwa sana, miaka mingi, kila mwisho wa mwezi saa 9 ya usiku ndo nilikuwa nakufa.
Magamba.
Ni vingi sana niliumia. Sasa ile wakati nakuya hapa nilianza kumbwa hapa mbele, nikakohoa sana sana sana, nilikohoa, balikosa magonjwa yote. Hapo hapo magonjwa yaliishia hapa. Sijarudi kohoa.
Amen. Amen. Amen.
Ile pressure iliishia hapa hapa.
Pressure ilishia hapa pa Disemba ulipokuja Disemba.
Hapa hapa. Hii madawa yote sijarudi kunywa hata moja tangu Desemba.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Na hivi wanaanza nisema niko Freemason, niliomba kwa Freemason nikasema Mungu mwenyewe anajua niko mchawi, Mungu mwenyewe anajua. Namtukuza Mungu sana sana sana. Nilipata Mungu hapa, waombaji walishindwa wote mingi, na magonjwa 13 asiyojulikana kwa waganga wa Ulaya.
Lakini leo namshukuru Mungu, umerudi kumshukuru Mungu, amekuweka huru.
Mungu namshukuru namtukuza, nacheka, sikuwahi kucheka, nacheka nafurahia mpaka nalia kwa furaha.
Pe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus. She's happy. She rejoices.
Baba yetu alikuwa kule Amerika, nikafata vipindi vyote. Nilikuwa nasikia maumivu hapa mkichwa, nilipita naona nadondoka sawa sawa, madamu mingi kichwa, nikasikia mpaka leo hamna.
Amen.
Hii ulipiga wakati unasema
Wakati namaliza kudondoka
ulikuwa unatoa damu
damu na nilikuwa na maumivu pua inatoka huku juu, nilikuwa na kitu nanyanyua saa vile kilo 20.
kwa mdomo, kwa pua.
Baba kaongea akasema mushike kichwa yenu kule Amerika.
Ndio.
Hapo hapo nilidondoka, na ndo mara kwanza maisha yangu nadondoka, nikapita napona hiyo mchoko.
Wewe ukiwa Ubelgiji, mimi nikiwa Amerika, wakati nafundisha wananifuatilia kwa mtandao.
Ya. Nafata
Wewe ukadondoka huko Belgium, kwa hiyo ukaanza kutoa damu.
Nilipita nafanya picha juu nimesikia niko uhuru mukichwa.
Kutoka hapo,
Hakuna tena. Na ndo mara kwanza nimedondoka.
pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Ndio.
Kuna wakati mizimu inakuya saa 9 kabisa nashikwa, yes, yes.
Nakatara kutoa, lakini nikiweza kutoa Yesu kinakimbia. Siku moja baba ndani aliniokoa, vilikuwa vimenipiga sana. Nikamwona baba nakuya huku, achia mtoto wangu. Hivyo hivyo nilipitana ramuka, oh, nikasikia ndo hivyo. Napenda sasa kushuhudia matendo makuu baba alitendea Bujumbura watu watatu. Mtoto wangu alifunguliwa, nakuwa natenganishwa, watoto wananikatara tamu akawa wanakosa kunisalimia, lakini mambo yote nishasamehe. Ile wakati baba iko Tampeti, nilipoenda nyumbani mtoto anaanza kunambia mama salama, mpaka leo ananiambia habari mama, magharibi, usiku mwema.
Mungu akubariki kwa ushuhuda huu.
We thank for God bless you.
Mungu akakutetea na uzao wako na mambo mengine ambayo yakuwa kwenye haja ya moyo wako. Unaporudi usikie ushuhuda na matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyafanya. Na wote wanaosikiliza wenye mateso sugu, Yesu amefufuka, yu hai, hajabadilika. Mungu akubariki sana.
Go and be blessed to you and your family and other people who have had this testimony, the people with a chronic sickness.
Jesus.
Jesus have rose again and he's alive.
Mungu akubariki sana.
And God bless you.
Amen. Amen. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Glory Johnson Lukumai, ni mshirika wa mahali hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunisaidia kumaliza masomo yangu salama. Nilikuwa sina sifa za kupata mkopo, lakini Mungu alinisaidia nikapata na nimemaliza mwezi wa 7.
Hongera sana.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa kuniepusha na maadui wakubwa wabaya. 2019 nilifunguliwa kanisani. Baba alitamka akasema kwamba ananitenganisha nao na wala hawataka wanione kabisa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe ni nani?
Haujui tu jinsi gani alivyomsaidia Kajembe. Kajembe tunamtegemea sana sana sana.
Alikuwa anamsaidia Kajembe.
Nyota yake yani huyu inang'aa, yani inang'aa hivi, ukiona hivi inang'aa. Ndio maana hata ile siku alipopitishwa kwenye jengo letu tulimuona tukasema huyu anafaa. Kajembe katuletea binti mzuri, nyota yake inang'aa. Dar es Salaam, jengo liko Dar es Salaam la Freemason.
Jengo lipi nyewe mna balaa? Asikia hiyo? Unapitishwa tu hapo, wao wanaona.
Hajui, alikuwa hata hajui maskini, alikuwa tu anajua tu kwamba yuko matembezi anatembezwa. Lakini Kajembe alimwambia kabisa, unaona lile jengo pale?
Yeye atajua wapi kumbe unatengenezewa mtego.
Akasema lile ndio jengo la Freemason lile. Nakumbuka yani lile jengo letu leupe kabisa, akaliona kabisa.
Kwa hiyo Kajembe ni wa huko.
Sasa lakini yeye hata hajui, yani hata hajawaza kwamba kwa nini Kajembe kampitisha kule kabisa kwenye jengo la Freemason. Mwambia mama yake.
Haya, muda wako umeshaisha, maelezo yanatosha. Unaondoka. Na unapoondoka kuna mambo mawili. Moja, na kutenganisha na huyo Kajembe asikuone milele. Pili, asikukaribie. Ufalme wa giza. Angalia. Umeona? Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nyoka, ondoka kwenye mguu wa binti huyu na kila mahali ulikojificha. Come out!
Ushuhuda unaendelea.
Nilikuwa naogopa kwenda kusoma Dar es Salaam kwa sababu ndivyo walipokuwa, lakini baba aliniambia nenda na Mungu atakupigania, usiogope. Nilikutana nao macho kwa macho kabisa na walikuwa hawanifahamu, hawajawahi kunitambua.
Unamkumbuka huyu binti? Wangapi wanamkumbuka binti huyu? Mafrimasoni walimkamata na ikawa ni shida kweli. Wakati tunamfungua wanang'ang'ana, wakaja mpaka kibinadamu wananitafuta mimi kanisani kimwili kabisa. Nikamwambia njooni kimwili mtakutana na Yesu, naye alikuwa na mwili wa damu na nyama. Lakini leo namuona binti yetu amekaa vizuri, kamesoma, maisha yanaenda. Umepata na kadigirini.
Ndiyo.
Mpa Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo Glory, unamshukuru Mungu mwanangu.
Ndiyo, namshukuru Mungu kweli hawakuniona kabisa kabisa kabisa.
Oh. Na sasa unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Oh.
Ushuhuda wangu wa tatu, namshukuru Mungu amenipatia kazi.
Mzazi yuko wapi na baba? Hebu njooni hapa. Maana kipindi hicho cha mwaka 2019 ilikuwa kama hii familia inadhalilishwa. Unakumbuka? Fuatilia hata hiyo klipu. Uone hiyo kitu. Leo binti amesoma, ameleta heshima nyumbani na kamepata kazi. Saa ingine muombee Sumbe Bwana, ametafutwa maneno mengi, lakini nataka niwaambie Yesu yu hai. Kwa hiyo umepata kazi mami.
Ndiyo.
Wazazi mnajisikiaje binti leo ameleta heshima si tu kwake pamoja na kwa Mungu na kwenu pia?
Kwa kweli baba, tunamuinua Mungu sana, maana ni kweli amempigania mtoto huyu.
Ndio.
Kwa kweli namtukuza Mungu. Hata kupata hiyo kazi nimeshangaa hata mimi mwenyewe, nikasema huyu ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Ni Mungu tu. Mpe Yesu makofi kabisa. Mama, unajisikia vizuri? Una neno la kusema?
Baba, mimi sina, yani siwezi kuelezea, sina neno la kutosha kumshukuru Mungu, bali nina moyo wa shukrani.
Ndio. Hilo unamshukuru Bwana.
Ninamwambia Mungu asante wa madhabahu hii, amekuwa mwema na mwaminifu, ameondoa aibu kwenye familia ya kwetu. Nina kila sababu ya kumshukuru na kumrudishia utukufu na nguvu na heshima. Asante Baba, maana Mungu amekutumia sawa sawa alivyokusudia.
Mungu akubariki sana.
Ninakushukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi sana. Mungu awabariki sana. Glory, Mungu akubariki mama. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Kama binti anavyoshinda, naomba mabinti wote washinde katika jina la Yesu. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Frida Mela, ni mwanavuka Yordan. Mimi napenda kumshukuru Mungu, ibada ya Jumatano hii hapa aliniponya tumbo ambalo limekuwa likinisumbua toka 2016. Nilikuwa na maumivu hapa chini ya kitovu, lilikuwa linaniuma mno, yani sana.
Ndio.
Nikaenda hospitali kwa Dr. Wanjara, wakanifanyia ultrasound, wakaniambia kwamba nina uvimbe kwenye mirija ya uzazi na pia nina appendix. Kwa hiyo wakaniambia kwamba nifanyie operation, lakini operation ilishindikana kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina pesa. Wakanipa dawa. Baadaye nikamshirikisha mchungaji Laki, nikaja kanisani, ukaniombea, ile hali ikaondoka, lakini ikarudi. Nasema iliondoka kwa sababu nilirudi tena hospitali, nikafanyiwa ultrasound, nikaambiwa sina uvimbe wala appendix sina. Lakini
Kwa hiyo baada ya hapo nini ikaja kutokea tena ambayo Jumatano kapona?
baada ya hapo ikatokea, kwa sababu sikumshukuru Mungu, ile hali ikarudi, maumivu yakawa ni makali zaidi. Ikawa na maumivu ni makali mpaka nimeze dawa ndo nipone. Lakini Jumatano unasema kuna watu wanaumwa tumbo upande wa kushoto watoke mbele, na mimi nikatoka na namshukuru Mungu nimepona.
Umepona.
Ndio. Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nikisumbuliwa na jini mahaba, nilikuwa naota sana hizo ndoto ambayo ilikuwa inanipelekea napata UTI kali, fungus mpaka vidonda kwenye sehemu zangu za siri. Nimetibiwaga sana sana kiasi kwamba nilikuwa nameza dawa lakini siponi, nikawa nabadilishiwa napigwa sindano. Nikaonana mpaka na specialist wa magonjwa ya wanawake, lakini ikawa hali ni ile ile. Lakini kuna siku Baba Askofu alisema kwamba kuna watu wamesumbuliwa na hiyo roho kutoka wakiwa watoto wadogo, kiasi kwamba imewafunga, hawaonekani hata uhalisia wao. Lakini kuanzia leo mtakuwa huru na mtachanua na mtaonekana kwa uhalisia wenu. Kutoka hapo sisumbuliwi na fungus, sina miwasho, harufu wala nini, nimepona.
Na ile jini mahaba alijarudi tena.
Sijawahi kuota tena.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Victoria Beno, naishi Sombetini. Nimekuwa mshirika hapa tangu 2022. Kabla sijaja mahali hapa nilikuwa nasumbuliwa na miguu. Nililala siku moja nikaota nimeng'atwa na nyoka 2020. Baada ya muda mguu ukawa unaanza kuniuma, ukawa unaniuma, nashindwa hadi kutembea. Ukaanza na mwingine wa pili, maana niliota nimeng'atwa na mguu wa kulia, ukaanza na mguu wa kushoto, ukawa unaniuma. Ukifika mahali hata nikitaka kwenda mahali siwezi kutembea na miguu, lazima nichukue usafiri kama bodaboda. Nilikuwa nafanya kazi ya baa.
Kuna dada mmoja ambaye ni mshirika mahali hapa, ni rafiki yangu. Akawa ananiambia, Viki, mbona unateseka sana na miguu? Nikamwambia mimi hata sijui kwa nini nateseka, miguu inaniuma. Ila nakumbuka niliwahi kuota nimeng'atwa na nyoka usiku. Akaniambia basi twende kanisani kwetu. Nilipofika mahali hapa
Ndio.
nikakuta neno linasema kuna watu wamefungwa miguu yao na wengine waliota wameng'atwa na nyoka. Hakika siku ile mimi nilipokea uponyaji na mpaka tangu wakati ule sijaumwa tena na miguu, maana nilikuwa hata nikienda chooni siwezi kunyanyuka mpaka nalia, machozi yananitoka, nashindwa kunyanyuka, nashika ukuta. Kwa nikafunguliwa, nikapata uponyaji.
Kwa hiyo kutoka hapo ukafunguliwa. Amen. Amen.
Ushuhuda wangu wa pili,
Ndio.
nilipokuwa nafanya kazi baa, nilikuwa nakunywa pombe sana sana. Kwa hiyo hata nikitoka nyumbani nikifika tu pale pale kazini namwambia yule counter, naomba Viceroy bwana, mimi ninywe nipate starter nifanye kazi. Kwa hiyo nikipata ile Viceroy nakunywa nafanya kazi. Na nafanya kazi kweli, wakati huo nikinywa pombe nafanya kazi. Lakini nikawa naendelea kuja hapa namwambia Mungu, naomba uniondolee hii hali maana mimi mwenyewe binafsi siipendi. Nikawa nachukua maombi ya kufunga. Nikifika kwenye kufunga, nikipita tu sehemu ya baa nasikia kiu ya ajabu ambayo sijawahi kuona. Namwambia Mungu, nimekuambia nimekubali kukutumikia, nataka uniondolee hali.
Kwa hiyo saa hiyo umekuja kanisani na umeponywa miguu, lakini ukirudi nyumbani unajaribu kuacha pombe.
Nimeponywa miguu. Najaribu kuacha na najitahidi nafunga masaa 12 ili ile hali ifanye nini iniondoke, lakini nikipita tu karibu na baa nasikia kiu ambayo sijawahi kuona, yani nasikia kiu ya ajabu.
Lakini ukipita karibu na baa,
Namwambia Mungu nisaidie. Kwa hiyo nikifika hadi saa 12 nakunywa maji mengi sana ili ile hali isinipate.
ndio. Ndio.
Siku moja kaka mmoja akawa anatoa ushuhuda hapa, akasema yeye alikuwa ni anafuta sigara, anakunywa pombe. Lakini alipokuja mahali hapa Mungu alimfungua. Anasema alipokuwa akipita baa, saa nyingine leo inamwambia wewe una shilingi 2000, una shilingi 2000 tu, nenda bwana pale kanywa pombe.
Oh, kweli tunamkumbuka.
Lakini nikawa namwambia Mungu, na mimi huu ushuhuda ni wa kwangu, naomba Mungu hii hali iniondoke. Kwa kweli ile hali iliniondoka mpaka leo nina zaidi ya mwaka sinywi pombe.
Iliondoke hapa. Oh.
Ninamshukuru sana Mungu.
Amen, amen.
Ushuhuda wangu wa tatu, pia nilikuwa nasumbuliwa sana na jini mahaba.
Ndio.
Jini mahaba lilipelekea nimezalishwa na wanaume wawili tofauti. Wa kwanza amenizalisha mapacha akaniacha, wa pili naye akanizalisha mapacha akaniacha.
Oh. Kwa hiyo wakakuacha
Ameniacha na watoto wangu na
kwa sababu saa hiyo we nawe huna Mungu.
sina Mungu wakati huo.
Haya.
Basi kulienda kwenye semina mwaka jana Mwanza mwezi wa 5.
Ndio.
Nakumbuka kuna dada alikuwa anatoa ushuhuda, anasema jini mahaba lilimtesa kwa muda mrefu likaharibu mpaka na ndoa yake. Kwa hata mimi nilikuwa nikilala usiku saa nyingine naota nalala na wanawake wenzangu, nafanya mapenzi na watu hata siwaelewi. Nikaa namwambia Mungu, hii hali itaniisha lini? Mbona nateseka namna hii? Mama mmoja tunasali naye hapa akawa amedownload hiyo clip, nikamwambia naomba niweke kwenye flash yangu. Baada ya kuwa nimeangalia nikafuatilia, nikamwambia Mungu, kupitia ushuhuda wa huyu mama na mimi naomba hili jini mahaba liniondoke, sitaki kuliona tena kwenye maisha yangu. Kweli hakika Mungu alifanya. Usiku ule nimelala nikaona li mwanaume linaniambia, hata silijui ni la wapi, linaniambia mimi naondoka, sikutaki tena, sikutaki tena, mimi naondoka.
Linaaga.
Linaaga, linaniambia mimi naondoka, sikutaki tena.
Mpa Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo kutoka hapo wewe ni mzima mpaka kesho.
Namshukuru Mungu kwa haijai tena kunitokea, sijai tena kuota ndoto tena kama hizo. Ninamshukuru Mungu.
Bwana asifiwe wa Kristo. Mimi naitwa Kudra Bakili.
Ndio.
Mimi ni Mkongo ile naishi Zambia.
Ndio.
Nimekuja kuleta ushuhuda hapa. Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa neema ya wokovu. Mimi ni mtu nimezalika katika familia ya Kiislamu, babani na umamani wote Waislamu. Babangu alikuwa ni haji kule kwetu Kongo. Ushuhuda wangu ndio nileta hapa ni kwa sababu ya matendo makuu niliyoona ya Mungu alinifanyia.
Ndio.
Mdogo wangu amerogwa kama ukichaa, wenda wazimu vile. Familia ikasumbuka, wakamtibisha, wakaanza Kongo, wakamaliza wafumu na wafumu, kweli maradhi yale ya kuondoka. Mimi nikiwa huku Zambia, kule Zambia nikawaambia bwana, mleteni mtoto huku nimpeleke na kusali, watamuombea Mungu atamfungua. Wakakataa kwa sababu kifamilia kiukweli mimi ni mtoto wa kwanza, lakini mimi ndo maskini kwa kweli, mimi ndo sina chochote. Wengi ndugu zangu wote wana pesa na kila kitu. Sasa ndugu zangu ndio walikuwa na uamuzi wa mwisho wa kusema sasa, wote tusaidia kitu gani? Wakawa wamekataa mwanzoni, lakini waliposhindwa sasa wakasema lakini mama yangu ndo akasema, lakini bwana, wewe msimdharau mtu ingawa ni maskini na mkosefu na analalamika kila wakati, mletee mdogo wake amtibie nani, ampeleke kule, anaona wengine wanafunguliwa huko, anasali, mlete.
Ndio. Kwa hiyo wakamleta.
Wakamleta.
Sawa.
Kwa sababu ilibidi mimi mwenyewe ndio akasema kumbe yeye mwenyewe atambuke aende Lubumbashi Kongo huko kwenda kumchukua, kwenda kumpokea, kwa sababu kwetu si ni Uvira, ni East Congo kule Sud Kivu.
Sawa.
Wakaja mpaka naye Lubumbashi, mimi nikavuka pale Zambia Kasumbalesa, nikaenda Lubumbashi nikamchukua, nikarudi naye kichaa kabisa, tunafunga kamba.
Akiwa kichaa.
Funga kamba, anavua nguo, mwanamke mkubwa kabisa, ameshazaa watoto wawili. Tukamleta mpaka pale. Tulipofika naye nyumbani tukaanza kumpeleka kule na kuabudu. Kwanza sijui naweza nikarudi nyuma, naruhusiwa nionyeshe namna nilivyookoka mimi. Mimi ni mshirika wa Vuka Yordani tokea 2021. Nilikuwa nafuata kwa YouTube mara nyingi tu, kila Sunday najiunga na abudu, lakini niko Muislamu, sijaokoka, sijaenda kanisani kokote na kila kitu. Sasa ilipofika hivyo 22, baba askofu hapa nikasikia anasema yeyote ule, kuna maneno anasema turudilie ya wokovu, tunatubu, tunafanya nini, tumempokea Yesu. Kisha akasema nendeni popote kwenye kwa kanisa ya kiroho.
Kwa hiyo na wewe ukaunganishwa ukampokea Yesu na kisha ukaambiwa nenda kanisa lote la kiroho ambalo liko karibu.
Ndiyo nikaenda kwenye kanisa hilo nikaanza kuabudu huko.
Kwa hiyo na wewe ukaenda.
Lakini ile Sunday ile nikienda kanisani asubuhi, nikitoka nakuja tena nafuata YouTube, ibada ilipita hapa Vuka Yordani mpaka sitamalizika.
Sawa. Ndio.
Kawa na mdogo wangu niko hivyo, nikaanza kumpeleka kule na kwenda kuabudu, wanamuombea ombea, lakini hali haikuwa kabisa, ikazidi kuwa mbaya. Anaanza kuvua nguo, anaanza wakati fulani kumwachia tumwanya kidogo, anatoroka, anakimbia, anaenda mbali kabisa, tunatafuta hadi usiku saa 5 polisi ndio anakuja anamleta na gari mpaka pale. Tunamchukua, tunamfunga kamba, tunamweka ndani. Sasa ilikuwa Jumatano, kama Jumatano matamko hivi. Ilikuwa mida ya saa 11 hivi magharibi, kwa sababu nilikuwa na shughuli shughuli zangu, mimi ni mfugaji wa kuku, hizi kuku nyeupe hizi. Sikupata kujiunganisha direct na madhabahu, lakini nyuma nilipomaliza mida ya saa 11 saa 12 nikafungua YouTube nianze kufuata nani. Sasa katika maombi nyuma mahubiri, baba askofu akasema kuna mtu ametupiwa kama amerogwa, kama ukichaa, wenda wazimu vile, kwa sababu wanachukua fahamu zake wazitumie kama kwa namna gani. Sasa huyo mtu kama ni ndugu yako, chukua mkono wa kuume umweke kichwani kama yuko karibu, na kama yuko mbali wewe kwa niaba yake tia kichwani kwako mkono. Ah, huyu mtu yuko hapa hapa karibu na mdogo wangu naye hapa anatusumbua, yuko ndani ameshafungwa kabisa kamba. Nikaenda na simu mpaka chumbani mwake, muda tulikuwa tunamfungia, nikatia mkono wangu. Sasa yeye kuinua macho kuniona, asa kaka unakuja tuombe? Akasema kumbe nifungue kamba tuombe. Nikamfungua kamba, nikaregeza, nikaona atomboki. Amekaa tu kimya. Nikachukua mkono nikamweka kichwani, tukasikia Nikasikia tukasikia simu vile maombi yanaendelea kwenye telefoni huko.
Ukamwekea kichwani. Maombi yanaendelea.
Sasa nasema amen, nasikia naye anasema amen.
Na yeye akasema amen.
Mimi nikashangaa. Mimi nikashangaa, amen huyu. Sasa nilikuwa plani yangu ilikuwa nikimaliza tu amen pale niwahi nimshike, nimfunge kamba, lakini nikasema pale nimwache kwanza. Nimwache kwanza. Kipande akasema kaka, naweza tumemaliza nilale? Nikasema lala. Lakini utafanya fujo. Asa hapo sitafanya fujo tena. Sasa mara geuka anataka kulala, nasikia anapiga chafya cha. Ya mara pili tena cha, mara tatu cha. Kwanza anigeuka aniangalia, anaangalia nyumba, anaangalia juu, anaangalia upande mwingine. Naambia lala sasa.
Sasa labda anataka kuripuka tena hapa, akimbie atomboke. Sasa nimchunge sasa, nimeshakuwa na target pale, kamba nimeshashika mkononi huku, akiripuka tu nimtie kamba. Naona analala, anaikaba kabisa. Sasa hapa huyu ni plani, nikitoka hapa atara, nikaikaa na mimi pembeni kwenye kona hivi, nikaikaa tu pale. Kila saa nzima mtu anaanza kuoroma usingizi kabisa. Sasa huyu amelala huyu. Nikatoka tu nikafunga chumba, nikamwacha mle. Sasa mida saa 3 wanapanga panga chakula pale na kila kitu. Sasa mtu wewe tumpelekee, twende tumuangalie, tumpelekee chakula. Tokea pale hamjamfungulia, si hapa. Hajasema sema jinsi anakuwa kwa sababu ilikuwa dakika 30 hivi. Ataanza kutukana, kusema matusi, kupiga piga vitu mle chumbani, lakini sasa hapana, iko kimya. Sasa huyu mtu amekufa huyu. Na kwenda naenda kufungua. Mtu bado amelala position mpaka ile ile nimwacha nayo tokea saa 11 mpaka saa 3 usiku. Sasa huyu mtu vipi? Nasogea naona anapumua, anagusa roho, sasa anapiga moyo, yanapiga vizuri tu. Na sisi tukalala. Kweli tulilala na sisi na usingizi ukatupitia mpaka asubuhi, mtu akuamka. Sasa unaona mama, huyu mtu kabisa kwa anamwangalia mzima kabisa, mzima anapumua kabisa na koroma kabisa kila kitu.
Si ulimwekea mkono?
Sasa muache, tukamwacha hadi muda wa saa 4, tunaona mtu mwenyewe anaamka. Kuamka anaita mama, mama. Sasa mama, twende kwanza tufungue, naenda nafungua. Nakwenda nafungua. Sasa nafungua, asema nipatie maji nikoge, nasikia mwili unanikaa vibaya. Tukashangaa. Maji huyu akoge. Mama akakimbia akamchukulia maji, akamtilia maji, akampeleka bafuni. Akaenda mwenyewe, kwa sababu kawaida kwa kuoga ni free kumfunga mtu mwanamke, lakini natakiwa na mimi niwe pale. Lakini siku hiyo anaomba maji mwenyewe, anaingia bafuni anaanza kuoga. Pale anaingia kuoga, nikasema Mungu ametenda huyu. Hapa Mungu ametenda. Nikarudi chumbani kwangu, nikamshukuru Mungu.
Kwa hiyo ndugu yako amefunguliwa kichaa.
Kwa kweli mpaka sasa hapa nimetoka ni mzima kabisa, na kanisani tunakwenda naye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Silimiake Lubala, nimetokea Marekani, jimbo la Alabama.
Karibu.
Nimekuja kumshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu ametenda mambo makubwa sana. Kwenye familia yetu tulikuwa maskini, lakini nilipojiunga na Vuka Yordani Online ndipo Mungu alipoanza kufanya mambo makubwa. Nilikuja
Kwa hiyo we ukawa unatufuatilia kwa njia ya mtandao.
ndio nikaja mwaka 2021.
Okay. Sawa.
Nilikuwa na pressure kwanza wakati nipata COVID, lakini baadaye hapa katikati kukaa kuna uma sana kama mtu anavuta.
Ndio.
Nikaa najifikiria hivi, kesho nitafika. Siku mtumishi unahubiri ukasema kuna mtu hataki kufikiri, maana akifikiri anachoka. Nilikuwa ni mimi, yaani kwenye simu pale nasema ni mimi, Mungu niponye.
Oh.
Kwa hiyo nilivyopona, yani ndani ya wiki moja nikaandaa safari ya kuja. Nikasema ngoja niende kwenye ile madhabahu nikanyage. Na kuna siku mtumishi mama laki hapa akasema kuna watu wanasema wangeijua hii madhabahu wasingepita walikopita. Nikasema ni mimi, kwa sababu katika usichana wangu nimekuwa nikimtumikia Mungu. Lakini namshukuru Mungu katika hayo yote. Sasa nilipokuja hapa Mungu alifanya tofauti. Nilikuwa napata, nimekaa miaka sasa ni mwaka 18 Marekani. Lakini katika miaka hiyo 16 kweli ninapika, nina vyombo vingi vya biashara, nikajua ndo hiyo tu. Lakini Mungu akanibariki sana. Yaani nikaa ninapata pesa mpaka nikaogopa, nikaamua okay, sasa nataka niwe mwaminifu. Nimekuwa mwaminifu lakini saa nyingine nachelewa, niwe mwaminifu kwa wakati. Nikafungua akaunti ya kuweka saving, fungu la 10 na sadaka. Na nikapiga simu hapa nikawaeleza na kuwa party na kila kitu, wakanielekeza, nikaanza kuwa mwaminifu.
Ndio.
Jamani, ninamuogopa Mungu kwa sababu sisi tumezaliwa hapa Arusha.
Ndio.
Nimekuja na kaka zangu wako hapo nyuma, na tulirudi nyumbani baba akiumwa sana.
Ndio. Oh.
Ndani ya miaka 40 hakuna aliyekumbuka tumeacha nini. Tuliacha shamba la heka 20 hapa Arusha. Tumezaliwa wote hapo Kaloleni. Hatukukumbuka kabisa. Lakini siku nilipoamua baada ya kusikiliza mahubiri kwamba nakuja, nikampigia kakaangu akasema, unajua hata Joakim naye amesema hivyo kwamba mbona hatujawahi kwenda Arusha. Nikajua Mungu ameanza kutufungua.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Amen.
Sasa yani leo nimekuja rasmi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu tulivyotoka hapa tumerudi kijijini, tulikuwa na maisha mazuri.
Tukarudi hatuna hata kiatu. Tumefikia kwa bibi hata robo heka haifiki. Sasa Mungu alipoanza kunibariki nikamwambia Mungu hizi hela nizifanyie nini? Watumishi wa Bwana, sio kwa sababu niko Marekani, nafanya kazi za kawaida tu, mimi ni mpishi, lakini ni kazi za kawaida za kusafisha, na Mungu vile Mungu anavyonibariki dola 10, 15.
Amen.
Lakini ndani ya toka 2021 mpaka sasa hivi Mungu amenipa mashamba. Maana nisema ni aibu. Mungu akanipa shamba Chalinze heka 40.
Wow.
Tumezinunua ziko hapo. Baada ya hapo nikawa nimepanga heka kadhaa kwamba ndo yani kiasi fulani nitatoa sadaka kwa ajili ya hilo shamba.
Amen.
Mungu amenibariki tukapata heka 50. Huku wapi njia ya kwenda Tunduma. Sijakaa sawa kakangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu, tuko pamoja. Tukapata tena heka 50 na hela zipo. Natoa heka 50 ya kwanza, heka 50 ya pili, heka 2, heka ngapi? Hizi ndogo ndogo zote zinaweza zikafika 15. Dar es Salaam tulikuwa na shamba likachukuliwa, lakini Mungu amefanya muujiza. Nimepata eneo lingine nikanunua kwa hela nyingi, milioni karibu 30 na kitu. Nimenunua tena milioni 20, yani zaidi ya milioni karibu 300 ambazo nimepata ndani ya muda mfupi, hata mwaka hujafika.
Hallelujah.
Kwa hiyo nimewaambia ndugu zangu kutoka, wametoka Mbeya, mimi nimetokea Dar es Salaam, tumeendesha tumefika saa 8 za usiku.
Amen.
Nimetoka Marekani sio bure.
Amen.
Kwa nini namshukuru Mungu, tuna zaidi ya karibu inakaribia heka 200 tofauti tofauti. Watu ambao tulikuwa na robo heka. Yaani Mungu amefanya maajabu. Tumeenda Marekani huku nyumba ikauzwa. Sasa hivi ninavyoongea nimeshaezeka nyumba kubwa iko hapo Dar es Salaam. Sijui hela zimetoka wapi, lakini ni Mungu amefanya.
Ni Mungu amefanya. Mpe Yesu makofi kabisa. Wow.
Nimekuja kumwambia Mungu asante.
Oh.
Nimekuja kumshukuru Mungu. Ukisikiliza mafundisho ukafuata, nikamwambia nataka nifanye mazoezi ya kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Amen.
Nikamwambia kaka zangu twende tukamshukuru Mungu.
Yuko wapi kaka mtu?
Wanangu wanaendelea vizuri.
Uko wapi kaka mtu? Kaka. Wow. Njooni tu watumishi wa Mungu. Umesikia ushuhuda kutoka maskini ambao walipelekwa kwa bibi kijijini, maisha yakaharibika na nini. Ndio maana Mungu anawafanyia double double kama Esther. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya watakatifu. Mungu awabariki sana. Mungu awazidishe na vizazi vyenu na wajukuu wenu waone mlango wa baraka juu ya maisha yenu. Mungu awabariki sana baba. Mmetoka Mbeya kwa ajili ya ushuhuda wa dada yenu pia. Mungu awatunze sana kuwabariki maisha yenu. Miaka mitimilifu ya amani na ya furaha ikawe katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Asanteni sana. Asanteni sana. Una shida gani? Stroke. Stroke. Pande
He's suffering from stroke.
Kulia.
Kulia. Stroke inaanzaga kuku. Kuku unakuta ni matokeo.
Yes. Toka. Kwa jina kuu la Yesu. Toka. Kwa jina kuu la Yesu. Toka. Kwa jina kuu la Yesu. Toka. Toka. Kwa jina kuu la Yesu. Let go of his mindset, let go of his muscles, and let go of his bones.
Achia mfupa, popote ulipogusa. 1, 2, 3.
Anywhere that you touch. Moja, mbili, tatu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Out. Out. Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
You are free. Jesus.
Uko huru.
Uko huru my friend.
Uko huru.
Tembea uko huru. Yesu makofi wewe. Unalia nini rafiki?
Why are you crying?
Asante.
Hmm?
Na furaha sana.
Analia anasema asante Yesu. Umetokea wapi?
Dar es Salaam.
Tokea Dar es Salaam.
Nilikuja hapa kikazi,
Ndio.
nilifikia Njiro,
Oho. Huyu ni nani?
mke wangu
Okay. Kwa hiyo ni familia.
ndio, lakini naye anahitaji.
Sawa, sawa, sawa. Hali likutesa muda gani? Kwa hiyo hii hali likutesa muda gani?
Tarehe 21
For how long you've been suffering?
Ndio.
mwezi wa pili mwaka huu nilikuwa nimelala saa 9 usiku.
Ndio.
Kwanza nilianza kusikia napata mkojo,
Sawa.
kwa hiyo nikaamka mara ya kwanza. Siku mbili kabla nilikuwa nasikia kelele huku nyuma ya kichwa, nikikanyaga nasikia, au kitu kikipiga kwa sauti nasikia, na kuna saa kama kuna umeme unapita kwenye mwili nashangaa.
Nyuma kwenye kisogo.
Sasa tarehe 29 mwezi wa pili nikawa nimerudi lodge ambako nimepanga, nimechoka sana, hata nikasema siogi, labda nipumzike kwanza, nitaoga baadaye. Sasa nikalala, nikasikia kukojoa, nikashuka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ukirudi unakusikia usingizi mzito sana, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano nilivyorudi kulala ndo sikuweza kuamka.
Hukuweza kuamka tena.
Sikuweza kuamka. Nilipolala usingizi nakuja kuamka majira ya saa 9, naona nikitupia mkono, mguu, kila kitu kinaanguka ovyo. Kimenipata. Nikasikia mkojo. Nikashuka ili sasa niende uani. Nikajikuta siwezi, kama mtu aliyelewa sana, kama vile mwili wangu hauna mfupa. Nikayumba yumba sana.
Kwa hiyo kutoka hapo tatizo likawa hivyo.
Baada ya hapo nikajikuta kwamba tayari nina shida. Na mwanzo nilikuwa nasikia mwili wote, lakini baadaye nikaona inakaza upande wa kulia. Kinywa changu ikawa kinakimbia kulia, na mkono nikawa siwezi kufanya chochote wala mguu. Tangia hapo nikawa siwezi tena. Kwa hiyo nikawa tu mtu sasa wa kuomba msaada. Nikapigia simu mchungaji ambaye ni rafiki karibu, nilikuwa nasali, akaja kunisaidia hospitali na tukaendelea. Walipocheki wakasema upande wa kushoto mishipa midogo midogo imeganda damu. Wakasema sehemu nyingi sana, kama mtu katupia mchanga, sehemu nyingi sana. Mapigo ya moyo 233 kwa 133, na sijawahi kuwa na pressure au kunywa dawa. Mara ya kwanza na nikapata stroke.
Kwa hiyo leo umekuja hapa kwa ajili ya kuhitaji msaada wa Mungu.
Nilikuja mara ya kwanza na mke wangu, kumbe hamkuwepo, mlikuwa mmetoka Burundi.
Okay.
Lakini nimekuwa nikifuatilia sana mikutano ya Burundi.
Sasa unajisikiaje?
How do you feel now?
Sasa hivi
He suffered from stroke from last month.
naona
Amen.
mkono
Unajua nilipoanza kumwombea nilisema nini? Akasema ana stroke. Nikamwambia stroke sio huku, inaanziaga huku.
Yes.
Unakumbuka mwambie imeanzia wapi?
I told him stroke starts from the head.
So unaona na yeye anachosema kwamba alipoenda kupimwa anaonekana kama mtu amemwagiwa Damu imeingia huku.
The hospital proved that he had problem in his head.
Eh? Rafiki, Yesu aliyekufa msalabani akafufuka ndiye aliyekuponya.
Jesus that died on the cross is the one that healed you.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Na haya yamekuwa maombi yangu.
Baba amefunguliwa na nani?
Yes.
Na Yesu Kristo. Naomba usihuzunike tena.
Don't be sad.
Amen. Na kila kilichokuwa mtego kwenu, kila kilichokuwa mtego kwenu kimetenguliwa, na ninakubariki asiwepo atakaye kuweza tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
And every trap around your life, God have untrapped it. No one will defeat you, never in your life.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Never. Clap for Jesus.
Oh, namuona Yesu hapa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyenenewa mabaya na watu wabaya kwamba hawatakuwa kitu chochote, hawatafika kwenye hatima yao, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta hayo maneno waliotamkia mji huu, nafuta hiyo kisukari, nafuta hiyo kansa, nafuta hiyo pressure, natamka uzima
Hili ni kanisa la Vuka Yordani chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, na hapa ni mojawapo ya madhabahu sahihi ya kumwabudu Mungu. Mungu akamwambia utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui shetani.
kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakurudisha kwenye hiyo nafasi, na baada ya hapo utaona heshima ya Mungu inakuwa juu yako, na utafanikiwa uchumi wako, utafanikiwa huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa na achilia neema, na achilia kibali hicho, ukakae kwenye hiyo position, ukakae kwenye hicho kiti, ukakae kwenye hiyo nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja wiki hii hapa katika madhabahu ya kimbingu, hekalu la Vuka Yordani. Jumatano ibada inaanza saa 9 kamili mchana na Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Kanisa liko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Karibu kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, tumwabudu Mungu pamoja, uendelee kujengwa na kuinuliwa kiroho.
Oh, namuona Yesu hapa.